Taarifa kutoka huko Njombe zinasema kwamba mwanamke mmoja ambaye ni mjamzito abakwa na wanaume wanne. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba mwanamke mmoja ambaye ni mjamzito, mkazi wa mtaa wa Joshoni, halmashauri ya mji wa Njombe, amebakwa na wanaume wanne kwa masharti ya kutopiga kelele, akiwa ametishiwa kuuawa, huku akiwa amefungwa kitambaa mdomoni pamoja na kamba mikononi. Aidha, mwanamke huyo amesema tukio hilo limemtokea mnamo Julai 10 mwaka 2022 majira ya saa 7 usiku nje ya nyumba anayoishi, huku wanaume hao wakihitaji fedha kabla ya kumfanyia ukatili huo. Mwanamke huyo amesema kwamba, hapa namnukuu, "Nilikuwa nimelala nikasikia komeo inachezewa. Nilipofungua mlango watu wanne wakaingia ndani, wawili wakiwa wameshika mapanga na wawili wakiwa wameshika visu, wakapekua kwenye pochi na kuchukua fedha pamoja na simu iliyokuwa kitandani." Aidha, mwanamke huyo ameendelea kusema kwamba mara baada ya kupekuliwa kwa lengo la kuhitaji fedha zaidi na kushindwa kuzipata kwa kuwa hakuwa na kiasi kingine, ndipo watu hao walipomwamuru kutoka nje kwa kuwa ndani alikuwa amelala na mtoto wa jirani yake na kumfanyia ukatili huo akiwa amefungwa kitambaa mdomoni, na baada ya kumaliza kitendo hicho waliweza kuondoka na nguo zake za ndani. Mwenyekiti wa mtaa wa Joshoni Bwana Amon Swale amekiri kutokea kwa tukio hilo katika mtaa wake na kusema kwamba serikali ya mtaa huo imejipanga kuitisha mkutano wa dharura ili kujadili kwa pamoja, kwa kuwa licha ya tukio hilo, lakini siku za karibuni kumekuwa na matukio mengine yakiwemo ya uporaji na uvunjaji nyumba za watu mbalimbali kwa nyakati za usiku. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.